Kikubwa ni kwamba kuanzia mwezi Januari mpaka mwezi Machi, sisi Kibaha TC tumepata vifo vilivyotokana na uzazi vifo 4, lakini tumepata vifo vya watoto wachanga 52 ambao tumechangia asilimia 64 ya vifo vyote katika mkoa wa Pwani. Baada ya kubaini hilo, tulikaa chini na kutathmini na kuweka mipango kazi. Sasa sisi kama hospitali ya wilaya ambayo ndio yenye dhamana ya kulea na kusimamia vituo vilivyokuwa chini yetu, tuliona tuwakusanye wajawazito wote kwa pamoja, kwa kuwa tunaamini wanatoka katika kila kituo kilikuwepo ndani ya halmashauri ya mji. Leo wapo watu ambao tumebaini wana upungufu mkubwa wa damu, na kwa ajili ya kulikabili hilo tulikuwa tuna timu ya lishe ambayo imefanya kazi ya kufundisha lishe, kutoa elimu ya lishe kwa vitendo na kwa nadharia ambayo tayari tumeifanya. Lakini riski ya pili ambayo tumeigundua leo, wajawazito wengi bila kujua wanakuwa wanatembea na kiwango kikubwa cha pressure. Shinikizo la damu limekuwa ni kwa kiwango kikubwa sana. Sasa hiyo wanakuja wakiwa hawajui, na hii kadiri mimba inapokuwa kubwa na hivyo pressure inazidi kuongezeka, na hivyo imeonekana nayo ni changamoto kubwa ambayo leo tumebaini.
Natusaidie sisi wanawake kupata uelewa ili kuepukana na vifo vya mama na watoto.
Kwa kupitia huduma hii ya leo tunaamini kwamba mambo ni mazuri kwa kweli, kwa huduma tulioipata ni nzuri, ambapo kwanza tumefika, nadhani kama mnavyoona kuna watu wengi wamefika kwa ajili ya kupata huduma hii na kwa kweli tunaona zoezi linaloendelea ni zuri, maana unapewa maelekezo mazuri katika zoezi la upimaji na unapewa maelekezo ni vyakula gani utatumia, unapewa maelekezo ni vipi uweze kumtunza mke wako ama kumtunza mama kijacho kwa namna moja ama nyingine, ili aweze kufikia miezi 9 salama.